بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema: madha ba'da Ramadhana, nini baada ya Ramadhan? Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ha huwa shahrul khairi wal judi qad rahala, huo mwezi wa khairi na mwezi wa kujitolea, mwezi wa kujituma kufanya amali mbalimbali za kheri, hakika umekwisha kwenda. Wa qulubul mu'minina as-sadiqin, na nyoyo za watu waliokuwa waumini wa kweli, fa innahum wadda'u a'azza sahibi wa aghla habibi, hakika wamemuaga mgeni aliyekuwa mtukufu na wamemuaga mgeni aliyekuwa waghali na thamani. Walakinnahum rajaahum, na lakini waumini hao wa kweli matarajio yao qubulu jalla wa ala, ni kukubali Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ma qaddamu fihi min salihil qawli wal amali, wale walioyatanguliza na kuyafanya ya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kutokamana na maneno yaliyokuwa mazuri na maneno ambayo yaliyokuwa ya kheri, na vile vile kutokamana na matendo yaliyokuwa bora na matendo yaliyokuwa kheri. Waumini kama hao matarajio yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuomba kukubaliwa matendo kama hayo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, madha ba'da Ramadhan, Nini baada ya mwezi wa Ramadhani? Sualun, hili ni swali, yahtaju ila waqfatin, linahitaji kituo, wa taamulin, na mazingatio, wa muhasabatin, na maandalizi juu ya kulijibu swali kama hilo. Falaysa min sifati almuslimin, sio miongoni mwa sifa za Waislamu, an yatruku ta'ata aljabbari ba'da Ramadhan, kuacha kumtii Allah jalla fi ula, kuacha kumwabudu Allah jalla wa ala baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bali almu'minuna as-sadiquna ba'da Ramadhan, bali waumini waliokuwa wa kweli baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ala wajalin wa khawfin, wapo katika uoga na hofu, min an turfa'a a'maluhum salihatu fala tuqbalu, kutokamana na matendo yao kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na matendo haya yasikubaliwe na Allah jalla fi ula. Hii ndiyo hofu, huu ndiyo uoga kwa wale ambao kwamba ni waumini wa kweli. Baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hofu yao na uoga wao ni yale matendo ambayo walioyafanya kipindi wakiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan yasije kukataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ikawa ni mwenye kuyarudisha matendo kama yale. Fahum yad'una Allah an yataqabbala minhum, waumini hao wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akubali kutokamana na amali zao ambazo walizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walaqad kana salafu salih, na hakika walikuwa watu wema waliopita, yajtahiduna fi ikmali al-amali wa itqanihi, wanajitahidi katika kukamilisha matendo yaliyokuwa mema, katika kukamilisha amali zilizokuwa za kheri na kuzifanya kwa uzuri zaidi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yahtamuna biqabulihi, kisha wanakuwa na hamu kukubaliwa matendo yale na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakhafuna min raddihi, na wanaogopa kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuyafanya yale mema yasije yakarudishwa na Allah asiweze kuyakubali. Hawa ndio waumini wa kweli. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an hadhihi alayati, nilimuuliza mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye kutokamana na aya hii. Walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao kwamba wanatoa kile walichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qulubuhum wajilatun, na nyoyo zao zikiwa na hofu, na nyoyo zao zikiwa na uoga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalat Aisha, akasema mama Aisha, ahumu alladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun ya Rasul Allah, hawa wanaozungumziwa kwenye aya hii ni wale ambao waliokuwa wakinywa pombe na wakifanya wizi katika dunia hii. Qala, mtume akasema, la ya binta Siddiqi, hapana ewe mtoto wa mkweli ambaye ni mtoto wa Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhuma. Walakinnahum alladhina yasumun, lakini hao ni wale ambao waliokuwa wakifunga, wayusalluna wayatasaddaqun, na walikuwa wakiswali na wakitoa sadaqa mbalimbali. Wahum yakhafuna alla tuqbala minhum, na wao wanakuwa na uoga na hofu wasije amali zao zisikubaliwe na Allah jalla fi'ula. Watu waliokuwa wema, watu waliokuwa waumini wa kweli, wanasali, wanafunga, Wanatoa sadaka mbalimbali liajli llahi taala, mbali na kuyafanya ya kheri, mbali na kuyafanya yaliyokuwa mema, lakini hofu na uoga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mbali na kuyafanya mema haya, wanahofia Mwenyezi Mungu asije kuyakataa matendo mema waliokuwa wakiyafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, ulaika yusari'una fil khairat, hao ndiye wale ambao kwamba wanaofanya haraka, wanaokimbizana katika kuyafanya yale mambo ambayo yaliyokuwa ya kheri, wa hum laha sabiqun, na hao ndio watakaotangulia kuipata kheri hiyo. Siku zote mu'min wa kweli ni yule ambaye anapolifanya tendo lake ambalo ni la kheri, iwe ni ibada ya kufunga, iwe ni ibada ya kutoa sadaka, iwe ni ibada ya kutoa zaka, iwe ni ibada ya kila aina ya jambo la kheri aliloamrishwa na Allah alifanye, hofu yake kubwa huwa anahofia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, amali niloifanya Allah ameiridhia? Allah ameikubali? Huyu ndiye mu'min ambaye ni wa kweli kabisa. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3175. Ameisahihisha Sheikh Albani hadithi hii fi sahihi Tirmidhi, ambapo utaipata kwa nambari hiyo hiyo 3175. Waqala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na amesema Ali mtoto wa Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman min al-amal. Allahu akbar. Ali ibn Abi Talib anatuambia sisi waumini, anatuambia ummati Muhammadi, kuweni na hamu, kuweni na pupa ya kukubaliwa matendo yenu kuliko kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Yani hamu yako iwe hamu yako ni ile ambayo kwamba ya kutamani ile kheri unayotaka kuifanya aikubali Allah jalla fi ula kuliko kuifanya amali yenyewe. Alam tasma'u qawla Allah azza wa jalla. Ali bado anasema, je, hamjawahi kusikia neno la Allah subhanahu wa ta'ala, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo anakubali Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na wacha Mungu, kutokamana na watu wenye kumwogopa Allah jalla fi'ula. Hiyo ni Suratul Maida aya nambari 27. Nenda kwenye Kitabul Ikhlasi wa Niyati libni Abi Dunya, ukurasa nambari 39, hayo maneno utakwenda kuyapata. Wajaa sailun ila ibn Umara, na alikuja muombaji mmoja mpaka kwa Abdillahi mtoto wa Umar. Faqala libnihi, Abdillahi mtoto wa Umar akasema kumwambia mwanawe ambaye ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum, atihi dinaran, mpe muombaji huyu dinari moja. Faqala lahu ibnuhu, yule mtoto wake akamwambia baba yake ambaye ni Abdillahi mtoto wa Umar, taqabbala Allahu minka ya abata, akubali Mwenyezi Mungu kutokamana na sadaka yako hii, e baba yangu. Mtoto anamuombea dua mzazi wake kwa sadaka ambayo aliyoitoa, Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuikubali sadaka ile. Faqala, akasema Abdillahi mtoto wa Umar, lau alimtu anna Allaha, lau ningalijua mimi hakika ya Mwenyezi Mungu, taqabbala minni sajadatan wahida, amenikubalia walau sijida moja, au sadaqata dirhamin wahidin, au sadaka ya dirhamu moja, lam yakun ghaibun ahabba ilayya, hakuna jambo lilofichika ambalo ningekuwa nalipenda zaidi minal mauti, kushinda kifo. Allahu akbar! Angalia watu walivyokuwa na hofu ya Allah.
Angalia watu walivyokuwa wanaogopa wanapofanya matendo yao yaliyokuwa mema. Abdullah bin Umar anamwambia mtoto wake baada ya kutoa ile sadaka na kumwombea dua baba yake, baba anamwambia mtoto wake, lau mtoto wangu ningejua sijida moja niliyosujudu kwa ajili ya Allah au dirhamu moja niloitoa kama sadaka kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu amenikubalia tu, hakuna jambo ningekuwa nalipenda zaidi ambalo limefichika wanadamu hatulijui kama jambo la kifo. Kwa nini leo sisi wanadamu tunaogopa kufa? Leo umtanie mwanadamu umwambie baada salati aljumaa, ukitoka hapa alasiri tunakuzika, anakwambia wewe unitakii kheri, wewe kumbe ndo asidi yangu, wewe ndio mbaya wangu. Kwa nini anaogopa kitu kinachoitwa almaut? Ni kwa sababu ya yale matendo yake ambayo kwamba anayoyafanya, hana imani ya kutosha ya kwamba Allah jalla fi ula baada ya kuichukua roho yake atakwenda kumweka mahala palipokuwa pazuri. Sasa leo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, afwan, Abdullah ibn Umar anamwambia mtoto wake ya kwamba lau sadaka ya dirham moja, lau sijida moja tu ningejua ya kwamba imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu ningekipenda zaidi kwenye maisha yangu ambacho kimefichika hatukijui sisi wanadamu kama mfano wa mauti. Abdullah bin Umar akamwambia mtoto wake, atadri mimman yatakabbalu Allah, je, unajua mwanangu ni kina nani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakubalia amali zao, anawakubalia matendo yao ya kheri? Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo anakubali Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na waja wake wale ambao wamchao yeye, wale ambao wanaomuogopa Allah jalla fi ula. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Ad-Durru al-Manthuri fi Tafsiri al-Ma'thuri lil-Imam Suyuti, utakwenda kuyapata maneno hayo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa ajallu wa atyabu, na jambo lilokuwa bora na zuri zaidi, ma yarjuhu almu'minu, ambalo analolitarajia huyu mu'min ambaye ni wa kweli, huwa qubulu amalihi, ni kukubaliwa amali zake, ni kukubaliwa matendo ambayo anayoyafanya. Fasalu rabbakum, muombeni Mola wenu mlezi. Wa antum kad wadda'tum Ramadana, na nyinyi ikiwa tayari mmekwisha kuiaga Ramadhan, an yataqabbala minkum saliha a'malikum, Mwenyezi Mungu akubali kutoka kwenu yale matendo mema mlioyafanya. Wa an yaghfira lakum dhunubakum, na awasamehe dhambi zenu. Wa yu'tiqakum minan nar, na awache huru kutokamana na moto. Wa'lamu, na mujue ndugu zangu Waislamu, anna almu'mina as-sadiqa, hakika ya mu'min aliyekuwa wa kweli, haluhu ba'da Ramadhana, hali yake baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan, kahalihi athnaa Ramadhan, inatakiwa hali yake iwe kama mfano alivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Yajtahidu fil istimrari fi taa, ajitahidi katika kuendelea kumtii Allah jalla fi ula, walmudawamati ala alkhairat, na kudumu katika mambo ya kheri mbalimbali, wa tilawati alquran, na awe na kawaida ya kuisoma Quran, liannahu, kwa sababu ya muislamu huyo, lam yakun ya'budu Ramadhan, hakuwa anauabudu mwezi wa Ramadhan, bal kana ya'budu rabba Ramadhan, bali alikuwa anamuabudu Mola mlezi wa Ramadhan. Wa rabbu Ramadhana, na Mola mlezi wa Ramadhan, huwa rabbu shuhuri kulliha, ndiye Mola mlezi wa miezi yote ambayo ipo duniani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, min al-a'mali salihah, miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema, allati yahrisu alaiha almu'minu fi hadhihi al-ayyam, amali ambazo anazotakiwa azifanyie pupa Muislamu katika masiku haya, siyamu siti min Shawwal, ni funga ya siku sita kutokamana na mwezi wa Shawwal. Bado tuko katika mwezi wa Shawwal, lakini leo watu wanaiona Ramadhan ni kama miezi mitatu minne imetoka. Kwa sababu gani? Watu tayari washajisahau, watu wamekwenda kuyaacha yale ya kheri waliokuwa wakiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa mu'min ayafanyie pupa, awe na hamu, ajitolee muhanga, ni kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Leo bado tuko katika tarehe 19 katika mwezi wa Shawwal ambao ni mwezi wa 10 Kiislamu, mwaka 1443. Bado Shawwali ipo, tumebakisha angalau siku 11. Yule ambaye bado hajafunga ibada ya sita, basi kama ana uwezo wa kufunga afunge, bado sita ipo ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa sababu gani nayasema hayo? Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man sama Ramadhana, yule ambaye ataufunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatanisha na sita kutokamana na mwezi huu wa Shawwal, kana kasiyami dahri, atakuwa ni kama mfano amefunga mwaka mzima. Umefunga siku 30, baada ya siku 30 ukaja ukafunga na siku sita ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuzifunge, unahesabika Ramadhani yako ile na zile siku sita ni kama mfano umefunga mwaka mzima. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1164. Qala alulama, wamesema maulama, wa innama kana dhalik, na hakika si vinginevyo imekuwa hivyo, kasiyami dahri, ni kama mfano wa mtu amefunga mwaka mzima, lianna alhasanata, kwa sababu ya jema moja, biashri amthaliha, mtu analipwa 10 mfano wake. Ile siku moja ya Ramadhan ambayo kwamba ulioifunga ndugu yangu katika iman, unahesabika sawasawa umefunga siku 10 ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ile siku moja biashri amthaliha. Faramadhanu biasharati ashhurin, ukimaliza Ramadhani siku 30 unahesabika umefunga miezi 10 kulingana na hisabu ya moja 10 mfano wake. Unapoimaliza ile Ramadhan unahesabika umefunga miezi 10. Wasitatu bishaharaini, na hizi siku sita zinahesabika ni miezi miwili. Kwa jumla hiyo ni miezi 12. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah. Kwa hiyo ikiwa umefunga Ramadhan kisha ukafuatanisha na sita baada ya Ramadhan, unahesabika umefunga mwaka mzima. Nani ambaye hataki kupata fadhila za kufunga mwaka mzima? Ambapo ukiambiwa wewe mwaka mzima ni Ramadhan, utaanza kulalamika, utaanza kuteseka, wakati mwezi mmoja tu kuna watu wamehangaika mwezi mmoja tu.
Ramadhani imemalizika, watu wamekonda, wamebaki vichwa tu. Kwa nini? Anafikiria mtu breakfast hakuna, lunch time hakuna, anafikiria sapa tu. Kule kufikiria kula peke yake kunamkondesha. Sasa ikiwa huwezi kufunga mwaka mzima, leo umewekewa Ramadhani, unapofunga ni sawasawa umefunga miezi 10, na ukafunga na zile siku 6 za Shawwal, wahesabika umefunga miezi 2. Hiyo ni miezi 12, wahesabika umefunga mwaka mzima ndani ya dunia. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, la in intaha mausimu Ramadhana, ukimalizika msimu wa Ramadhani, wanqadha mausimu duai wal qiyam, ukamalizika msimu wa dua na kusimama usiku kwa ajili ya Allah, fabaina aidina mawasimu muaddida, mbele yetu kuna misimu ambayo ni mingi, wa furasun mutawalia, na fursa ambazo zenye kufuatana za kheri. Baina aidina mausimun, msimu wa kwanza ni huu baada ya Ramadhani. Baina aidina mausimun, baina ya mikono yetu, yani mbele yetu baada ya Ramadhan kuna msimu yatakarraru fil yaumi wal laila, ambao unakariri na kujirudia usiku na mchana. Khamsa marratin, inakuwa mara tano kwa siku. As-salawatul khamsu, nazo ni swala tano. Je, baada ya Ramadhani kumalizika ina maana pia msimu wa kuswali umekwisha? Kwa sababu leo inastaajabisha, leo inashangaza. Ramadhani ilipokuwa imeingia, watu wamejaa ndani ya misikiti ya Allah jalla fi ula, watu wanagombania nafasi za mbele, wale wenyeji wanakuwa wanaswali nyuma, wageni wanaswali mbele. Leo imekuwaje? Wale watu wako wapi? Hawapo katika kijiji, hawapo katika mji, hawapo katika nchi, wapo lakini wako wapi leo? Hawa ni wale ambao walikuwa wanaona ya kwamba msimu wa sala ni msimu wa Ramadhani peke yake, lakini baada ya Ramadhan intaha kulla shay'in, kila kitu kimemalizika. Kwa hiyo ambao msimu bado unaendelea ila yaumil qiyama ni msimu wa kuswali swala tano. Wa aqimu salata, Allah jalla fi ula anasema simamisheni swala. Swala hii inakuwa ni daima dawamu. Wewe mtoto wa kiume hauna udhuru, isipokuwa mtoto wa kike ndio ana udhuru. Ana nyakati ambazo haruhusiki kusali, ambazo ni siku za hedhi na siku za damu ya uzazi. Lakini leo wako wapi vijana? Wako wapi watu ambao waliokuwa makamo, hawako kwenye utoto wala hawako kwenye uzee? Wako wapi wale wazee ambao walikuwa wakijaa misikitini? Kila mmoja leo amekimbia imani yake kwamba msimu wa kheri ulikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Wa baina aidina alqiyamu alladhi la yantahi, na mbele yetu vile vile kuna msimu ambao ni wa kusimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, msimu ambao haumaliziki. Fahunaka alwitru watahajjudu, bado witri imebaki na qiyamu layl, ibada ya tahajjudi bado ipo. Leo unaposwali witri baada salati al-isha ukaenda zako kulala, unahesabika umeswali qiyamu layl. Witri ambayo ni rakaa moja tu peke yake, baada ya kuswali salati al-isha ukaamua kusimama ukasali rakaa moja tu ambayo ni witri. Inna Allaha witrun yuhibbu alwitra, Mwenyezi Mungu ni mmoja na anapenda witri. Wallahi, unaposwali unahesabika mbele ya Allah, sallaita qiyama al-laili, umeswali qiyamu cha usiku. Je, msimu huu pia umemalizika? Bado upo. Kheri hii imekwisha, imeenda na Ramadhan, bado ipo. Qiyamu laili bado ipo. Lakini leo mwezi wa Ramadhan ndio ambao alikuwa ukihesabika ya kwamba qiyamu lail, watu wanajazana misikitini, watu wanakesha misikitini kwa ajili ya tahajjud, kwa ajili ya qiyamu lail. Ramadhani inapomalizika, qiyamu lail imekwisha. Nani amekwambia hivyo? Bado qiyamu laili ipo.
Watakiwa uifanye ibada hiyo. Baina aidina mausimun usbu'iyun, baina ya mikono yetu, yani mbele yetu kuna msimu ambao ni wa kila wiki. Wa huwa salatu aljumaa, nayo ni swala hii ya Ijumaa kama ya leo. Wa fihi saa, na ndani ya siku ya Ijumaa kuna jisaa moja. La yuwafiquha abdu muslimun, hakumbani nayo, hapatani nayo mja wa Kiislamu. Yasalu llaha, anamuomba Allah shay'an, chochote, illa a'tahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa iyahu, kitu chake anachokitaka. Ndani ya siku ya Ijumaa kuna jisaa moja ambalo ukikumbana nalo Muislamu wakati unamuomba Allah matatizo yako, shida zako, balaa zako, mahitaji yako, Allah anakujibu, wala dua yako haina pazia. Lakini leo bado watu wanajenga imani ya kwamba Ramadhani ndio ulikuwa msimu wa kheri peke yake. Siku ya Ijumaa jisaa hilo lipo, una shida, una matatizo, una balaa zako, ng'ang'ana na siku ya Ijumaa, ubahatike kumuomba Allah, ufanikiwe kuipata saa hiyo. Wallahi Mwenyezi Mungu anakujibu dua zako. Lakini ma'al asafi shadid, kinachosikitisha kikubwa zaidi, leo watu wanaingia saa ngapi ndani ya nyumba ya Allah? Leo watu wanawasili muda gani ndani ya nyumba ya Allah? Kuna watu ambao wanangoja kukimiwe sala kwa ajili ya kusaliwa Ijumaa ndo anakuja, Allahu akbar. Kuna yule ambaye anayemsubiri khatibu ya kwamba anapotoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yadkhulu almasjida, ndo anaingia ndani ya msikiti. Vipi anaweza kupata fadhila za Ijumaa? Leo kuna jisaa la kwanza ndani ya siku ya Ijumaa, unapobahatika kulipata ni sawasawa umetoa sadaka mfano wa ngamia. Leo we huna uwezo wa kutoa ngamia, lakini Allah amekuwekea siku ya Ijumaa kuna jisaa ukiingia lile la kwanza ukilipata wahesabika umetoa ngamia mfano wake. Lakini jisaa linalofuata la pili unahesabika ni sawasawa umetoa ng'ombe mfano wake sadaka. Lakini leo tuangalie watu wanakuja vipi ndani ya nyumba ya Allah. Watu ukiwatafuta sasa hivi wapo bezi wamekaa. Watu ukiwatafuta sasa hivi bado wapo majumbani wamekaa, wanasubiria nini? Kad qamati ssalah, kad qamati ssalah. Ndio watu wanakuja pole pole kwenye nyumba ya Allah, bali inakwenda mpaka jisaa la mwisho. Ukilipata una mfano wa kutoa sadaka yai yai. Lakini watu fadhila hizi hawazitaki kabisa. Kwa hiyo msimu wa kheri bado upo. Hii siku ya Ijumaa ambayo inakuja kwa wiki mara moja, kuna jisaa ambalo ukimuomba Allah jalla fi'ula, Allah anaikubali dua yako na anakupa unachokihitaji bila tatizo. Wa baina aidina siyamu albidhi wal ithnain wal khamis, na mbele yetu vile vile kuna msimu wa kufunga siku nyeupe na siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Hizi ni siyamu ambazo kwamba ni za sunna. Siku nyeupe ni tarehe 13 Kiislamu, tarehe 13, 14 na 15. Hizi zinaitwa ayyamul bidh. Muislamu bado Ramadhani imeondoka, waweza kuzifunga siku hizi tatu. Lakini pia kuna Jumatatu na Alhamis, unaweza kufunga siku hizi. Lakini leo Waislamu huwa hatufungi swaumu za sunna, huwa tunasubiria nini? Ramadhani peke yake. Ndio maana Ramadhani huwa ikiingia mara nyingi watu wanalemewa na Ramadhani, mpaka inafikia mahala wasiokuwa Waislamu wanatupa pole na Ramadhani. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu anapomuona yule ambaye ni Muislamu aliyefunga Akionekana yuko taabani, akionekana yuko hoi, aonekana mchovu, kachoka. Kwa sababu gani? Ni Ramadhani. Akiulizwa vipi Sheikh, asema ya leo kali kweli, ya leo kali. Kwa nini isiwe kali wakati we haufungi mpaka ifike Ramadhani? Wapenzi katika imani, hivi kuna mchezaji kweli anaweza kuingia ndani ya kiwanja kupiga gemu bila kupiga jaramba? Sisi Kiswahili tunasema ni kupiga jaramba. Jaramba ni yale mazoezi ambayo sio mazito, ni yale madogo madogo. Kweli kocha anaweza kumuinua mchezaji, haya inuka, piga dimba pale? Haiwezekani. Lazima yule mchezaji kwanza anyooshe viungo, yawezekana vimeganda kiasi. Baada ya pale ndo anaingia ndani ya uwanja kupiga dimba lile. Sasa tumewekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu kama hivi tuwe tunavifanya kwa wiki mara mbili. Unafunga yaumul ithnain wa yaumul khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Kwa mwezi kuna siku tatu, tarehe 13, 14 na 15 unaweza kuzifunga siku kama hizi. Lakini pia kuna siku nyingine mbali na hizi, kuna saumu Ashura ambayo ni tarehe ngapi Kiislamu? Ni tarehe 9 na tarehe 10, ambapo inapatikaniwa kwenye mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Pia ni miongoni mwa funga ambazo tunamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alimfata Nabiyullahi man huwa Musa alayhi salam. Lakini pia kuna funga ya siku ya Arafa ambayo ni siku ya 9 katika mwezi wa 12, ambao mwezi huo unakuja mbele yetu kwa wale ambao hawatobahatika kwenda kwenye ibada ya hija. Anatakiwa ikifika tarehe 9 ambayo ni siku ya nini? Siku ya Arafa. Wakati kama huo watu wanaachwa huru na moto. Sisi pia tunafunga ambao hatuna uwezo wa kwenda hija. Zote hizi tumewekewa kwa sababu Ramadhani angalau ikifika, ndugu yangu, usipate uzito. Lakini leo masala kama haya huwa wanaachiwa wazee. Kwa sababu gani? Wazee tayari taa yao ishabadilika, imeanza kuwa redi. Kwa nini watu wanajenga imani ya kwamba wazee ndo wanaokufa? Huyo alokudanganya wazee ndo wanatangulia kufa, nani wewe? Ni wazee wangapi ambao wameacha, tuelewana vizuri eh? Wameacha vijana wamepelekwa kwenda kuzikwa. Ni wazee wangapi? Vijana wengi wamezikwa Sheikh, na wazee bado wapo pale pale. Sasa wewe wajidanganya kwamba huyu mzee mwache afunge huyu. Kwa sababu gani? Huyu yuko kwenye danger zone, wakati wowote tu huyu anakwenda kwenye kaburi. Unajidanganya Sheikh. Kheri haina mzee, kheri haina kijana. Watakiwa ushindane katika kufanya mambo ya kheri. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, tu'radu al-a'malu yawma al-ithnaini wal-khamis. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema yanapelekwa matendo mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au zinapelekwa amali kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Siku ya kama jana Alhamis, matendo yamepelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema, fa uhibbu an yu'rada a'mali wa ana saim, na mimi napenda amali zangu zikipelekwa kwa Allah hali ya kuwa niwe nimefunga. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swali liko hapa, Mtume ambaye kwamba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa dhambi zilizotangulia na dhambi ambazo ziko nyuma zinakuja. Yeye ni msafi, hana doa, hana tatizo. Inakuwaje anafunga Jumatatu, anafunga Alhamisi? Inakuwaje anasimama usiku mpaka miguu inavimba? Aisha radhiallahu anha anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, una nini ya Rasulallah? Mbona unajipa shida na matatizo wakati umesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Kwa nini unasimama mpaka miguu inavimba?
Mke anamuuliza mumewe huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu mke wake ambaye ni mama yetu Aisha radhiallahu anha, je, sifai kuwa mja mwenye kurudisha shukurani kwa Allah? Ikiwa Allah amenisamehe dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, basi nisiwe na sifa ya kurudisha shukurani, nisimshukuru Allah jalla fi ula? Haya, mimi na wewe hatujui ya kwamba tumesamehewa dhambi zetu, Ramadhani imemalizika, na wala hatuna hofu juu ya hilo. Wakati watu wema walikuwa na hofu wanapoyafanya matendo yaliyokuwa mema, wanauoga na hofu kwa Allah jalla fi ula, isijekuwa ili jema nilolifanya Allah wala hajalikubali. Mara ngapi Umar anaonekana analia? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mara ngapi anaonekana analia? Ma yubkika ya Umar, kitu gani kinachokuliza wewe Umar? Anasema nalia kwa sababu sijui amali ambayo niliyoifanya kama Allah ameikubali. Haya, mimi na wewe tumefanya mangapi hatuna hata hofu? Tumefanya mazuri mangapi na hatuna hofu? Watu wanaona Ramadhani imekwisha tayari wamesamehewa dhambi zao, wala hawana uhakika juu ya hilo. Kwa yule ambaye mwenye uhakika ya kwamba akasamehewa hizo dhambi, ndio yule ambaye msikiti anaupa talaka, haonekani ila Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Lakini mtu mwenye hofu na Allah, sijui kama hii Ramadhani Allah amenikubalia, sijui qiyamu laili kama Allah amekubali, sijui kama sadaka zangu Allah amekubali, lazima aendelee kufanya kheri akiwa na hofu, pengine hii ninayoifanya leo Allah ndo anaikubali, pengine nitakayoifanya kesho Allah ndo anaikubali. Huyu ndio muumini anatakiwa aishi katika mazingira haya. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 747. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1041. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, kuondoka kwa Ramadhan haina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ameondoka. Mwenyezi Mungu yuko pale pale. Mwenyezi Mungu bado yuko pale pale. Mwenyezi Mungu wa Ramadhani ndio Mwenyezi Mungu wa miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Ikiwa wewe utaiacha Ramadhani kuifanyia ibada peke yake, ni sawasawa ya kwamba unaamini Mwenyezi Mungu yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, lakini katika miezi mingine Allah hayuko. Ndio pale utaiba, utaua, utazini, utakula riba, utafanya kila aina ya uchafu. Lakini bado kama imani ipo, yule ambaye ni Mwenyezi Mungu wa Ramadhani bado yupo mpaka sasa, wallah hautozini kama ulivyokuwa hauzini ukiwa ndani ya Ramadhani, hautoiba kama ulivyokuwa hauibi ndani ya Ramadhani, hautokula riba kama ulivyokuwa hauli riba ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani wallahi, unamshika mtu kitu cha haramu anakuambia la la la, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani Sheikh. Angalia mtu anavyoogopa Sheikh. Kama Sheikh, tuko ndani ya Ramadhani Sheikh. Sheikh, muogope Mwenyezi Mungu Sheikh. Lakini mtu huyo huyo mfate baada ya Ramadhani, wala akukumbushi kwamba alitoka ndani ya Ramadhani. Akamwambia Sheikh, tafadhali. Huyo huyo ambaye ni Muislamu mmoja tu peke yake. Kwa hiyo tuwajibikeni, tumwabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali tuwe na hofu na uoga kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala isijekuwa amali zetu tulizofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani hajazikubali, hajazijibu. Watu walie, watu waendelee kufanya mambo ya kheri. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.